Yule mtaalamu asema pia ni chakula kinalika. Sijui sasa kama ukiwekewa mezani utakula ama utaanza kustaajabu utoroke. Tusonge mbele katika taarifa za kisiasa ambapo siasa zimeendelea kunoga. Uhuru Kenyatta na William Ruto wamefanya mkutano wa faragha kujadili jinsi ya kuziba pengo lililoachwa na mgombeaji wa urais Eugene Wamalwa aliyejitenga na muungano. Eugene kwa upande wake naye alijiunga na Jirongo katika kampeni za pamoja katika kaunti ya Kakamega ambako waliwarai wanasiasa kutoka eneo hilo kubuni miungano dhabiti utakaohakikishia ushindi. Haya na mengine mengi kwenye mseto wa siasa na Zubeida Koome.
Siasa za ukabila ndio mada iliyopewa uzito wakati wa kampeni ya mgombeaji urais kwa tiketi ya chama cha Kenya National Congress Party Peter Kenneth wakati wa ziara yake katika kaunti ya Nyamira.
Na nikisema tupambane na sera za ukabila, mimi najua ndio kiongozi wa kipekee ana nafasi ya kupambana na ukabila.
Akihutubu baada ya ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki la St. Joseph, Kenneth alisema taifa linahitaji viongozi wanaowajibika na wenye azma ya kuleta maendeleo nchini.
Miungano ambayo ni ya kikabila, wengine wanasema usipojiunga nao utaangamia. Sisi tunataka miungano ambayo italeta Wakenya pamoja.
Mpeperusha bendera ya chama cha NARC Kenya Martha Karua kwa upande wake naye amewarai wapiga kura kuwadadisi kwa kina wagombezi wote wa kiti cha urais, akidai baadhi yao wanakabiliwa na tuhuma za ufisadi na mizozo ya mashamba.
Ukiangalia wagombeaji wengine utakuta ile ardhi ya jamii yao ikijumulishwa yote ni kama nusu ya Kenya. Sasa ukipelekea mtu kama huyo kura zako, ataweza kutatua matatizo ya ardhi?
Amependekeza kuwa kila mgombeaji ashurutishwe kutangaza mali yao na jinsi walipata mali hiyo, akisema hiyo ndio njia pekee ya kuanika hadharani wagombezi wanaotuhumiwa kwa kuwapokonya wananchi kilicho chao. Alikuwa akihutubu katika maeneo ya Marafa na Magarini.
Nchi yetu iko na pesa ya kutosha, lakini zinaporwa na wachache kama mali yao ya ukoo. Unaona, mtu akiingia ndani ya serikali siku chache anakuwa milionea na bilionea.
Hayo yakiarifiwa siku moja baada ya waziri wa sheria ambaye pia ni mgombeaji urais Eugene Wamalwa kutangaza kujiondoa kutoka muungano wa G7. Viongozi katika muungano huo Uhuru Kenyatta na William Ruto walifanya mkutano wa faragha hii leo kujadili pengo lililoachwa na Eugene Wamalwa. Walichojadili ni athari za kuondoka kwake kutoka muungano huo na jinsi wataziba pengo aliloacha. Uwezekano wa kumpa Charity Ngilu nafasi iliyotengewa Eugene Wamalwa pia ulipewa uzito mkubwa. Kulingana na maafikiano ya awali, Eugene angechukua wadhifa wa aidha spika au kiongozi wa wengi. Wakati hayo yakijiri, Eugene Wamalwa na Cyrus Jirongo waliendeleza kampeni zao za pamoja katika kaunti ya Kakamega ambako waliwarai wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kuwa wapiga kura.
Internal security is purely a civilian issue, and the civilian government must be in a position to protect your lives. Na kama wameshindwa kuchunga maisha yenu, tunasema waende nyumbani. That's all we are saying. Na ndio tunataka tujitayarishe, mmoja wetu achukue hiyo nafasi.
Tumesema tunataka tuungane na tuone vile tutaenda tupambane na wengine, ili tuwe na heshima. Tukiuliza tuungwe mkono, wataona ya kwamba kikapu chetu kina kura. Sawa sawa.
Wamesema kwa kukizingatia wingi wa watu, kaunti ya Kakamega ndio inapaswa kuamua ni nani atakayeingia Ikulu baada ya uchaguzi mkuu. Hawakuchelea kusisitizia umuhimu wa muungano baina ya viongozi kutoka eneo la Magharibi, wakisema miungano hiyo ndio itakayowahakikishia ushindi katika uchaguzi mkuu. Zubeida Koome, KTN Leo Jumapili.